Ulimwambia Mshua kwamba ndoto ya kwenda kusoma nje ni kama inabidi uachane nayo, ufocus kwenye ndoto yako ya muziki. Vile ambavyo ulikuwa unajiaminia wewe kwenye muziki inakulipa hivyo, kwa sababu kwanza nimeona ngoma zako nyingi ziko katika digital platforms kubwa na hizo zinatengeneza pesa. Kwa mfano kuna Deezer, kuna Audiomack and stuff like that.
Pesa, yeah.
Hizo ngoma umesubmit wewe mwenyewe na una generate pesa kupitia hizo platform.
Yes.
Ile ndoto yako unaiishi right now?
Yeah. Yani ni mimi mwenyewe nimeweka hizo ngoma zote na mimi mwenyewe nazisimamia na kugenerate income kutoka kwenye hizo nyimbo. Na kiukweli nikisema kwamba tayari nimefika kwenye ndoto yangu nitakuwa muongo.
Oh yeah.
I'm on my way, yani kuelekea katika ndoto yangu. Ndoto yangu ni kubwa sana kuliko hapa nilipo.
Yeah.
Lakini pia mtu mmoja aliwahi kusema tafuta kwanza nafasi. Ukishapata nafasi mzee, fanya kile kitu chako unachokitaka watu wakione.
Yeah.
Wakikiona pesa itakuja.
Most definitely.
Kwa mimi when it comes to money naamini pesa inakuja, lakini bado itakuja zaidi tu.
Yeah.
Cha msingi niendelee kuitafuta ile nafasi zaidi.
Yeah.
Kama wananisikia watu 10 basi nitafute kusikilizwa na watu 20 zaidi. That's why niko hapa The Switch. Kwa nini mimi ni mwimbaji nyimbo za Injili lakini niko hapa The Switch?
Oh yeah.
Ni kwa sababu natafuta nafasi.
Yeah.
Najua The Switch ni kipindi kikubwa kinasikilizwa na watu ambao ni wa kanisani na wasio wa kanisani.
Yes.
So natanua wigo, niko katika kuiongeza nafasi yangu.
Most definitely.
That's why I'm here.
The Switch.